Asifiwe. Haleluya. Tumeeleza nguvu ya maombi katika kanisa. Ana aliomba kwa bidii ili apate mtoto na Mungu alisikia maombi yake akapata mtoto. Na tunaona Eliya pia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba mvua isinye kwa miaka 3 na miezi 6 na neno la Mungu likatimia. Kwa hiyo jinsi gani tunatakiwa kushikilia kuomba pasipo kukata tamaa. Kwambie ndugu yangu mpendwa, wewe unayenisikiliza, kwamba imetupasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Tuombe kwa bidii na Mungu atatupa pasipo kuona mashaka. Maana Mungu anasema amuendeaye yeye lazima aamini kwamba yupo na anaweza. Lakini imani zetu zimekuwa haba za mashaka, lakini Mungu anataka tuondoe mashaka, tumuombe pasipo kukata tamaa, tuombe kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mwema, anatupenda, anatuwazia aliyo mema. Angalia katika kipindi kilichopita kanisa likapita katika kipindi cha corona. Lakini nini? Sisi kama nafasi ya kanisa tutakiwa tuombe kwa bidii. Na tunamshukuru Mungu, watu wa Mungu waliendelea kuomba usiku na mchana pasipo kukata tamaa. Na ndivyo hivyo tunatakiwa tusimame kwenye nafasi zetu. Kanisa liombe, taifa liombe, jamii zetu ziombe, ili Mungu apate kuonekana katikati ya maisha yetu. Kwa Mungu alibariki neno lake na atusaidie sisi sote kwa kujue iko nguvu ya maombi ambayo inaweza kutufungua. Amen.